Njoo leo tuangalie program ambazo zimetengenezwa na WANANK. Mimi nitafungua tests, alafu kuna WANANK. Humu ndani kuna testi kama zifuatazo. Hizi zilikuwa za console. Njoo sasa hivi kwenye GTK ambazo hizi ni za graphic. Hapa kuna watu wawili. Test ya mwanzo ilikuwa inaitwa gtk tests.c. Acha nifungue tuangalie wenzetu tukifanya nini. Okay, tuanze na hii. Hizi ni kodi nyingi eti tuwezi kuzipitia sasa hivi. Acha tu run. Alafu tutaangalia kama kuna kitu cha kuongezwa, kama kuna ushauri, kama kuna nini. Run. Wow. Program hapa imetengenezwa na WANANK. Inasemaje? Inasema kuna send. Ndio nini maana yake unachokiandika hapa na kituma kwenye console. Hatujaribu kuandika, nitaandika Tanzania. Ndio tukitume send. Wow, vizuri sana. Kwa ujumbe umekuja hapa. Nini kingine? Open Google, kama nataka nifungue Google. Amazing. Google imefunguka. Nini kingine? Open GTK box. Nini? Oh, nakusudia documentation vizuri, mtandao wa GTK. Na mwisho open NK YouTube. Amazing. Imefungua channel na kwenye somo ambalo linahusiana na utengenezaji wa software. Najua kuna watu wengine hawakuamini mpaka ufike level fulani. Kwa sasa hivi hapa washaanza kupata hamu ya kutaka kujifunza zaidi. Jaza fomu huko chini tujifunze programming. WANANK sasa hivi washafika mbali. Muda si mrefu watatoa hili dude hili iliyokaa nyuma hili. Itaondoshwa hili. Ikiondoshwa maana yake program fanyaje? Imetimia, wanaanza kufanya wanachokitaka. Lakini pia unaiona hii program mandhari yake. Wape wiki moja tu, utakuta mandhari imebadilika zaidi ya hivi. Kuna trick watapewa za kutengeneza GUI kwenye upande wa kudesign. Bado hujaanza masomo, narejea. NK tuko hapa, wewe uwe more than professional. Hongera sana Mr. Julius. Nikiangalia ukaandika hii app imetengenezwa na Mr. Julius the Great na ukubwa wake ni 500 kwa 450 na jina la app ni NK App. Tukija kwenye upande wa code vizuri, kuna G signal kikata inapata jibu. Tukija kwenye upande wa code, code zimekaa vizuri kwamba kafungua function. Katika function hii kaweka nini? Moja kwa moja link ya YouTube. Kisha hapa kafungua function nyingine, hapa kaweka nini? Kaweka mtandao wa GTK na hapa chini kaweka mtandao wa google.com. Okay, na hii hapa ni main function. Maelezo tu muhimu ni kwamba katika linki za kawaida ambazo ni void, hii ni void, na usikusudii hapa ilipo, nakusudia hii function yenyewe ilivyohitaji parameter, hii ni void. Sio lazima uweke uandike alichoandika yeye, kwa sababu wewe ulivyoweka hivi data hii unaichukua kutoka hapa. Wewe unahitaji data yote hapa, wala uhitaji hiki kitu. Kwa maana yake sio lazima, una uwezo wa kuitoa na program ikafanya kazi kama kawaida, kwa sababu hii function utengeneza wewe ni ya kawaida, ni void, yani haina parameter. Sikusudii huku, tuelewane, sikusudii huku, nakusudia hapa kati, sio haihitaji parameter yote. Na hii sasa mimi nitajuaje kama haihitaji parameter? Kama utumii entry, maana yake wewe uhitaji parameter. So parameter tunaweka kama tunataka tuunganishe, kama object tuliyoweka inahitaji mabadilishano ya data kutoka kwenye signal, kutoka kwenye console kuja kwenye app na kutoka kwenye app kwenda kwenye console. Upo, eh? Lakini hii hapa haihitaji. Kwa maana hapa sasa hivi hata nikirun utakuta iko vile vile inafanya kazi. Mimi nimetoa hapa, lakini nikimwambia nini? Nimetoa hii Google, utakuta Google imefunguka. Na ukifungua GTK imefunguka, na ukifungua NK Computer Training utaikuta pia na yenyewe imefanyaje? Imefunguka. Okay, tuendelee kupitia. Ama kuna function gani nyingine? Ile function ya ukiandika ina send, ile function ya ukiandika una send sijaiona. Ni hapa. Sasa function hii bila shaka inahitaji nini? G pointer lazima iwepo, kwa sababu hii G pointer ndio njia ya kufanyaje, ya kuingilia hapo. Kwa hiyo function hii ambayo inahitaji entry inahitaji kuna data, kuna mabadilishano kati ya kule na huku, maana parameter, kuna parameter inahitajika kwa sababu hii entry mimi naipataje? Kwa hiyo naipata kupitia hapa. Kwa hapa lazima nitatumia hii ya kwao. Okay, twende chini kwenye button. Hapa tumetumia with label, tumetumia vizuri. Kwa input kaifanya false na hii button kaifanya false. Kwa nini umefanya false? Katika button hapa mimi nahisi kama ungeliachia ungeifanya true ingejipanga vizuri, sababu hivyo sipanga, angalia.
Kuna space hapa zimeachwa. Hizi space kuzifunga ndo tunatumia button. Kama utaki wakati anazifunga hapa ataziunganisha bila space. Usisahau kumwisho kuna space. Hii ni space inakuhusu wewe. Kwa mimi hapa nitaambia true, hapa nitaambia true, hapa nitaambia true, hapa nitaambia true. Kwenye hizi button zote nitaambia true hizi ili zijipange vizuri. Utaona hata mandhari inatofautiana. Okay, na mwisho nitaambia true na pia nitaambia true. Washa. Na hapo kuna space 50 kwa hata ya mwanzo ya pia unaweza kuweka space. Weka hata 10. Run. Okay, kwa nini tumeweka hizi nani lakini hamna kichobadilika? Njoo tuangalie kwa nini. Hapa nimepack. Okay, tuweke 0. Run. Oh, kwa kumbe ilikuwa ile space ya mwisho ilikuwa inatuzuia, ilikuwa ituzuii, ile ilikuwa ni kubwa zaidi. Kwa maana yake ilikuwa imekaa katikati hapa. Okay, njoo tuipunguze. Sisi tunataka hii ya juu tuweke kwa mfano ngapi? Mimi naona hizi zimekaa vizuri. Mfano ukitengeneza kinanda of course ndio itakuwa hivi, si ndio? Katika radi zetu tumesema piano. Piano si ndio hii? Unaona unatembea hapo, si ndio? Okay. Tofauti ni kwamba utabidi uweke nini? Mouse inapogusa. Of course kwa sababu hatujasoma somo hilo, kwa sisi tumesema iwe ya kawaida. Nataka space kwa hali hii mimi sitaki space hapa. Hii ya mwanzo ina space mzuri. Hapa mimi sitaki space. Kwa maana nikiandika send atanisendia na nikimwambia open ataniopenia na mwisho. Asante Mr. Julius. Kazi mzuri na hongera sana. Ilikuwa ni hii ya kwanza, kwa ya pili itakuwa hii hapa. GTK window. Mwenzetu hajatuambia ni nani. Mmiliki ni NK. Kwa tupate nafasi ya kujua ukifungua NK vizuri, kwa kuweka link ya kufungua NK na app yetu ina udogo wa hiyo. Naweza kufanya full screen na ikafanya kazi kama kawaida. Hongera sana. Hapa hatuna, kwa sababu haijawekwa option nyingi, hatuna cha kuongea. Application program imetimia na jina liko na kila kitu. Tunatoa hongera na tunakukaribisha wewe ambaye bado hujaanza masomo ya programming. Take care. Programming ndio mustakabali wa computer. Huko baadaye huko masomo sijui Photoshop si nini. Of course Photoshop mambo ya designing yataendelea kuwepo, lakini kuna baadhi ya masomo mengi yatakuwa watu hawayaangalii sana, kwa sababu watu watahitaji kutengeneza vitu vyao wenyewe. Asanteni.